Nimeuona unazunguka muda mrefu sana. Sasa wacha niingie mambo ya kitaifa kwa uwazi. Naingia mbali sasa. Nimeongea na watu kila mmoja, nitaendelea kuongea hii jambo kwa muda, nikuonyeshe what you expect or what you expect or some things you are expecting to happen during this time of Jubilee. But just take it this for today. It is a year each one of us to return back to our possession. What we lost will be returned to us. This means there will be a battle to fight. There is a war to fight. To go to those people who are sitting upon our properties, our blessings, and tell them, now leave. It is Jubilee. What is yours, my brother, my sister? Go to God. Point it to God. Fight, knowing that God himself is a man of war. He's fighting the battle. Yours is to believe the gospel, to believe the word of God, to embrace it, to take it, and to move on with it. Kuna ujumbe nataka nisaidie kuelewa kwake. Umetembea kwa social media sana. Kuna ujumbe umetembea kwa social media sana, na huo ujumbe, wale ambao mnafuata mambo ya YouTube, ulizungumzwa na mtumishi wa Mungu wa huduma inayoitwa Hallelujah Ministries pale Tanzania. Enda tu pole pole. Huo ujumbe ulizungumzwa na huyo mtu wa Mungu anaitwa Rolinga. Apostle, unataka kusema nini kuhusu Rolinga? Ni nabii na ni mtumishi wa Mungu. Una nini ya kusema kumuhusu yeye? Haya ndio nitasema kuhusu huyo mtumishi wa Mungu. Mimi ufuata na usikiza na hata nimesubscribe kwa channel yake na namsikia kabisa na ninajua kabisa, ninajua ni mtu wa Mungu. Anahubiri na anaambia watu waache dhambi wakwende mbinguni na vitu kama zile. Ameongea kuhusu taifa lake, kuna mambo yametimia, lakini kuna jambo ameongea kabla mwaka haujaisha kuhusu taifa la Kenya. Hapo sasa ndio nataka kuja. Kwa hivyo Nabii Rolinga, ukiwa pale huko, kuna mambo mengi sana. Hata kuna wakati uliongea ikakuta ni mimi tu unaongea kunihusu, lakini kuna jambo moja tu utaniruhusu niirekebishe na nilete undani kiasi, maana mimi ni mtoto wa hili taifa. Mimi am a citizen by birth in this nation, in this beloved nation of ours. Pale ambapo ulimwengu wote kusiwe na mabishano, hata kwa kizazi kizima kusiwe na mabishano. Mungu ili taifa letu la Kenya, yeye mwenyewe ni kama vile saa tuko majira ya Jubilee, inaletangwa na Bwana wakati fulani ukifika. Ilipangwa na Bwana, haipangwi na mwanadamu. Kuna ujumbe uliongea ukasema hivi, ati Kenya haiongozwi na wale maraisi wamekuwa wanaiongoza. Ukasema Kenya inaongozwa na mizimu.
Ati hata saa hii yule rais ambaye I declared him, ikawa confirmed, hata wewe mwenyewe uliconfirm na watu wengi kwamba Ruto daktari, he was chosen by God. It stands here on earth, in heaven. Either Ruto mwenyewe akose tu ama atoke kwa njia za Bwana. But the truth is that it is God who put him there. No debate about that. Hata wale mpaka wale wanajaribu kung'ang'ana, hakuna kitu. I say they are just but scarecrows. And that is why leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi. Mlikuwa mnasema Kenya ingawanywe, sijui Western mumpewe ka Kenya yenu. Kwani hiyo topic mliachia wapi? Mlikuwa mnasema without the Cherera four hakuna kitu tutasonga mbele. Wako wapi na hiyo agenda iko wapi? Mlikuwa mnasema Kenya itawaka moto last year, makaburi kila mahali. What happened? You are just but scarecrows. You cannot, your words, your political predicaments, declarations cannot supersede the word of the Lord, which comes as a two-edged sword from the mouth of the true people. I've kept on saying, I'm a true man of God. I heard it right from God. So, my brother, Prophet Rolinga, you said Kenya is not led. Yani Kenya haiongozwi, hata is like Kibaki hakuongoza Kenya. Unasema ati ule mwili wa Kenyatta haujazikwa, uko pale, unauita mzimu. Ni sawa, tunaelewa haya mambo. Unasema hata Moi hakuongoza, hata Uhuru hakuongoza, hata Ruto haongozi, ati Kenya inaongozwa na mzimu. Ninataka nikukosoe, hiyo sio ukweli, sababu ya kile nitasema. Na usiumie, na wafuasi wako wasiumie. I told you I love you, you are a man of God, but not all the time. Even sometimes kuna kitu naweza ongea nikosolewe. So please, nataka hii uimeze and also looking forward, useme kweli uliona hiyo insight. Hebu nikuulize, nitauliza maswali kadhaa pale. Ni miili ngapi taifa la Kenya haijazikwa? Kuna watu wao wanakufa, wanaenda wanawajengea tu manyumba na wanaweka pale, na wakati fulani wa maisha wanaenda wanafinya hizo mashine simply because they have money. Huo mwili unatokea, wanafanya ibada zile wanafanya kwa mandai ya makumbusho. Wale watu wote dunia nzima wanafanya makumbusho ya watu waliokufa. In fact, hiyo ndio mizimu ambayo hufanyiangwa, lakini ukiwauliza wao wenyewe wanakuambia it is for a good cause, tunamkumbuka baba yetu, tunamkumbuka mama yetu, tunafanya mambo kama yale. Lakini ukweli ni waambiwe, inakuanga wanataka kujiconnect na the spirits of the dead, na maroho ya watu waliokufa na maroho ya watu wa makaburini. That is okay. Kwa hivyo katika taifa la Kenya, nataka kuzungumzia tu yale maneno uliongea. Unasema tunaongozwa na mizimu. Hiyo sio ukweli, hiyo sio ukweli. Na niseme hivi, kama hapo kuna kakitu kalipita kalikuponyoka kiasi, ingelikuwa ni mizimu, even you agreed that this man on the throne was placed there by God. Yaani Mungu, Yesu akasema Mungu ni ya wale wako hai, sio wale wamekufa. Wakati runinga hata zinasema, hata watu wa habari, hata magazeti wanasema rais wa Kenya ambaye amekufa, anaambiwa aliyekuwa rais na anaitwa hayati, maana hayuko. Jambo ingine ya kibibilia nikupeleke pale maneno ya Yesu. Kwa kuelewa kwangu, there is no link between the dead and the living for them that know. That is a truth. How God orchestrated, vile Mungu alipanga maisha ikuwe. Tapeana mifano miwili, sikate hiyo clip. Mfano wa kwanza, Yesu mwenyewe akapeana mfano wa tajiri na Lazaro, na akasema kulikuwa na tajiri na Lazaro, na wote wakafa na wakazikwa. Hatujui tajiri alizikwa aje, maana wenye pesa wako na njia yao ya kufanya mambo. Tunakubaliana na hiyo jambo. Matajiri, maskini, kuna vile maisha inawaendea, na ndio sababu maskini, niko na habari njema, ni wakati wa Jubilee, mrudi katika possession zenu. Yesu alikufa tufanyike matajiri. Embrace the word of God. Yesu akasema kulikuwa na tajiri. Nataka kueleza hiyo. Kulikuwa na tajiri na Lazaro, na wote wakafa. Biblia inasema hivi, tajiri akiwa pale alikuwa anateseka. Ule ulimwengu unaendangwa na watu wakifa. When people are dead, when men and women die, according to the systems of God, they are not allowed or permitted to live with those who are alive. I will bring two evidences from the word of God, sio kutoka kwa Bible school, kutoka na muniambie wale mnasikiza huu ujumbe. Tajiri akamwona Lazaro, akamwona baba Abraham, maana wote hao watu walikuwa wamekufa, lakini ili tuamini ya kwamba na wale hamjaamini kwamba umilele ama kule watu wanaenda wakitoka dunia hii, sehemu ni mbili, aidha uko pande ya Mungu ama pande ya shetani. Tajiri ndiye analeta huo mfano vizuri. Alitupa macho akaona ng'ambo ile ingine inaitangwa ng'ambo, akaona Abrahamu na akamtambua Lazaro amelala kwa kifua cha Abrahamu, anafarijiwa. Hivyo ndio Biblia inasema. Tajiri akaongea na baba Abrahamu akamwambia, mtume, maana matajiri saa zote wanataka kuchukua watu wale wengine ama maskini wana mpaka anataka alitumia Lazaro vibaya duniani, anataka kumtumia vibaya hata wakiwa kule ulimwengu ule mwingine. Anasema atumwe, hata angesema aruhusiwe. Na ndio nakuta Kenya inang'ang'ana kuamini kwamba Mungu ashabadilisha hata kisiasa, hata siasa ya hili taifa. How can son of a known be the president today? How? It is a riddle. People are trying kung'ang'ana kuamini hiyo. They are trying to do everything possible ili Mungu akuongea. It will not come true. In the book of Samuel, the Bible says, chapter 3, I think it is 2 Samuel, and there was long war between the house of David and the house of Saul. But the Bible puts this very clear that the house of Saul continued to become weak and weaker every day. That is what has happened to this political divide called Azimio. Every day they are becoming weaker and weaker and weaker. However much money they have. And the house of Kenya Kwanza, because it is a government that was brought by God, it is becoming stronger every day. God is not a son of man. Lazaro, tajiri akasema Lazaro atumwe. Nataka usikie hii conversation. Abrahamu akamwambia hapana, katikati yetu na nyinyi kuna mwanda mkubwa, kumaanisha wale watu watakatifu wanakufa, wale watu waovu wanakufa, kule wanakaanga, hawana uwezo wa kwenda kushambulia watu watakatifu. That becomes over. Kitoka dunia hii, vijiji ni mbili, uende kwa Mungu ama kwa shetani, uende kwa mateso ama kwa furaha, uende kwa kuteswa ama kufarijiwa. Mambo ni mawili. Wale mnang'ang'ana kukubali Injili, believe in the gospel. Eternity has only two places: hell, destruction, pain, na kuna mahali kule kwingine Kule Mungu ametengenezea wale watu wanampenda, waliokubali Injili, waliomkubali Yesu. Nabii Rolinga na wale watu wote, huo ujumbe mmeusikia. Mtaniruhusu nieleze ukweli, na huo ukweli ubakie hivyo, hakuna tafadhali hapo. The Bible says when one prophet prophesies, let the other sit down, na wakague unabii wake, huo unabii peke yake. Allow me nitoatoe hiyo makosa, na uendelee kutabiri na kuombea neema kubwa. Abrahamu akamwambia, katikati yetu kuna mwanda. Basi sikia hii neno sasa. Tajiri akamwambia Abrahamu hivi, ninakuomba baba Abrahamu, maana duniani niko na ndugu wengine watano, umtume mtu kutoka huko kwa wafu aende akawaambia huko ni kumbaya, wawe watu wazuri. I want to believe that. Alijibiwa namna gani? Naongea kuhusu mizimu. Hey! Alijibiwa namna gani? Baba Abrahamu alimwambia kule duniani wako na Musa na wako na manabii, wawasikize wao. Kumaanisha namna gani? Hakuna mzimu uko na haki, uko na ruhusa, uko na nguvu ya kutosha kuendesha anga ya watu wanaoishi. Na hata niliona hapo, niruhusu mtu wa Mungu niseme hivi, na nilikwambia nakupenda. I'm an apostle by calling. Hey, niruhusu nikwambia haya maneno. Pia iliingia kama madharau makubwa kwa yale maombi yote imeombwa na ili taifa. Ili taifa ni kama wakati Mungu wakati Elijah alikuja akasema mimi peke yangu ndio nimebaki tu. Akaambiwa na Mungu, shut up, niko na watu 7,000, they have not kissed Baal. My fellow brother Rolinga, kuna remnants in this nation, men and women who know God and God alone, who make intercession, who go deep in the things of God. You may not know them, and they travail for the purpose of this nation, for the purpose of God for this nation, concerning revival to come and be true or realized. Kwa hivyo tajiri akaambiwa wako na Musa na manabii wawasikie. Ulisema Kenya inaongozwa na mizimu, hiyo imenullify hiyo. Kama wakati wa tajiri hakukutumwa mzimu, mtu aliyekufa aende akahubirie walio hai. Hata wale wanakufa na wanataka kurudi duniani, they must become alive first, wachukue miili kama yetu. Otherwise, if it is a spirit, it is not allowed. There's no scripture to permit that. Kenya inaongozwa na mizimu. Apostle Nicholas from the Word of God, nimeileta vizuri clear. Tajiri aliambiwa hakuna, haiwezi, haiwezekani, wako na Musa na manabii. Na ndio nakuta wale, kuna zile ndini unakuta watu wakiomba wanaanza kusema kama ni Matthew mtakatifu fulani, huo ni mzimu. Mtu yoyote amekufa na ameondoka, ni roho za waliokufa. In fact, Biblia inasema nini? Na nikaona roho za waliokufa. Hakuna roho ya mtu amekufa iko na ruhusa ya kurudi duniani ikuja kusaidia mwanadamu yeyote. Hakuna. Read your Bible very, very carefully. Let us not exaggerate things. Endelea ingine.